Ilikuwa saa 7 ya usiku, akaniamsha mimi, akaniambia twende huko, akaniambia vua nguo, na mimi sijajua lolote. Mimi akaniambia vua nguo alafu lala chini, mimi sijajua lolote. Akanifanya kitu mwenyewe aliyojua. Mama sasa usiku ananitafuta, yeye akaenda kunificha.
Mimi nataka niende kwetu kwa baba, kwa sababu wewe eti sio baba. Akasema babu na bibi wameniambia we sio baba yangu. Basi ikabidi mimi tangu siku hiyo nimemwambia mama yake kwamba mimi huyo simtamwadhibu nini, nathibitisha kwa upande wangu mimi sio kweli. Kama kuna vipimo vinavyoweza kupima, basi vikapimwe, vibainishe kiufasaha dhidi ya jambo hili.
Mtoto huyu wa miaka 10 tumempeleka hospitali. Hospitali daktari amebaini mtoto ameingiliwa, wala sio mara moja. Imagine mtoto wa miaka 10. Vita hii sio ndogo. Niziombe NGOs. Tuna NGO nyingi sana hapa Handeni, zaidi ya NGO 20. Ziinuke kuona hii kampeni ambayo serikali imeanzisha, na wao waingie kutusaidia ili tuwaokoe watoto wetu, tuokoe vizazi vyetu.